Nikianza na historia ya mume wangu King Kikii, sisi kwa jina ya Kikristo ni Boniface, wengine mnamwita Kikumbi Mwanza Mpango. Mume wangu tulianza naye maisha muda mrefu sana kidogo, lakini ilikuwa mwaka 85 ndio tulipokubaliana niwe mke wake na yeye kuwa mume wangu. Nilikuta ni mwanamuziki mkubwa, mimi nilimkuta mwanamuziki ni mkubwa kabla hata sijakuta yale mengine ambayo alikuwa anayafanya nyuma huko ya muziki, sijui makwizi, sijui masantula, sijui nini. Mimi nilipambana naye au nilikumbana naye wakati yuko kwenye muziki wa bendi yake ya Double O. Tulikubaliana kwamba tukae pamoja tulee watoto wetu.